Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa vikimsumbua sana, basi tunaweza kusema Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch tumeona kwamba amekuwa akisema mambo mengi sana kuhusiana na usumbufu wa Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimsumbua sana Tanasha Donna Oketch, na hii yote inatokana kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao he don't care about anything about family ya Tanasha Donna Oketch, ambapo nikizungumzia family ya Tanasha Donna Oketch nazungumzia Tanasha Donna Oketch, lakini pia na mwanaye ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata tabu sana, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihuzunika sana kutokana na matendo ya Diamond Platnumz kuto kukubali kabisa kuweza kumlea Naseeb Junior. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza kichwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana kabisa hayupo sawa kutokana na kitu hiko hapo, na akitaka chochote kile kitokee, mradi tu Diamond Platnumz aweze kumlea mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Kitu hicho hapo hakijaweza kuwezekana kwa muda mrefu sana, mpaka sasa watu wameamua kumute, watu wameendelea kufanya mambo yao, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana kitu kile pale bado kinamsumbua sana katika moyo wake, ambapo tu juzi kati tuliona kabisa aliweza kuposti picha yake akiwa amevaa kijinsi fulani hivi, lakini pia akiwa amevaa kikoti fulani hivi na kusema kwamba sometimes I act like a girl, lakini sometimes I act like a tomboy, ambapo kitu hicho hapo kikimaanisha kwamba sometimes ana act like a mama, lakini sometimes ana act like a mama lakini like a father. Kwa sababu siku zote tunaona kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikimwelemea yeye Tanasha Donna Oketch kuhusiana na mwanae Naseeb Junior, basi mzigo huo hapo angeweza kuuvaa moja kwa moja Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa na ndio kitu ambacho kinaonyesha ishara zote kwamba yeye kama yeye basi angeweza kabisa kumfanya nani kuweza kumfanya kuweza kumfanya Naseeb Junior aweze kumlea yeye mwenyewe bila kupata msaada wowote kutoka kwa mtu yoyote, ambacho kitu hicho hapo tunaona kabisa ni very very dangerous kwa upande wa mtoto wa kike. Lakini mtu kama Tanasha Donna Oketch, kwa mtu ambaye yuko matured enough, asingeweza. So bwana, mama kama mama always lazima awe na uchungu sana juu ya afya, lakini pia malezi ya mtoto wake. That why Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akilalama sana juu ya tabia za Diamond Platnumz, kutokumjali sana mwanae, lakini pia kutokujali vile ambavyo yeye amekuwa akimlea sana mwanae ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akishindwa sana kujizuia katika swala hili hapa, na ndio maana sometimes unakuta anaongeaga vitu ambavyo kusema za ukweli unaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiumia kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea. Lakini anyway, angeweza kufanya nini hali ya kuwa ishakuwa vile na yule tayari ashakuwa mtu ambaye kusema za ukweli ameshakuwa vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch angeweza tu kuvumilia na kusikilizia tu kwamba angeweza kufanya nini kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea. So bwana, kusema za ukweli, kila mmoja anafahamu kwamba na kila mmoja amekuwa akipenda sana yale mapenzi ambayo yaliweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akitamani sana mapenzi yale pale yaweze kujirudia, kwa sababu ni moja kati ya mapenzi ambayo yalikuwa ni ya kuvutia sana, na kila mmoja alikuwa akimshawishi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waendelee tu kudeti, kwa sababu ni ilikuwa yani bonge moja la kitu, kwa sababu kila mmoja alikuwa Naona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akimtreat Tanasha Donna Oketch, lakini pia tulikuwa tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch alikuwa akimtreat vizuri sana Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani sana kiendelee na kiendelee, yani kiwe continuously, na ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch at the end of the day wawe pamoja tena, ili yasiwe kama yale ya sasa hivi. So bwana, kuna ishara na kuna kila kitu au chochote ambacho kinaweza kufanyika na Diamond Platnumz wakawa pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch kimoyo moyo, kwa sababu tunaona hata siku moja hauwezi kusikia pia Diamond Platnumz eti ameweza kumsema vibaya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kinaweza kuwa sign, kinaweza kuwa dalili mojawapo ya kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuwapo, na kila mmoja anafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutia sana watu na kila mmoja amekuwa akimpenda sana basi ni Tanasha Donna Oketch, kumpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bana, mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yatabaki kuwa mapenzi bora sana, yatabaki kuwa mapenzi ambayo yamekuwa yakipendwa na kila mtu, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kupenda yale mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia wenyewe kama wenyewe wanaonekana wakiwa na romantic love, na kila mmoja amekuwa akionekana kama vile kumpenda mwenzake, bali tu kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo viliweza kutokea, basi watu hawa hapa waliamua tu kuchill na kama vile kupotezeana, lakini ku trust me the live ni kwamba nakwambia tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikijua kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka safari ndefu sana ya kimapenzi, na hivyo ni ngumu sana kila mmoja kuweza kusahau upendo wa mwenzake na wakaweza kutupana moja kwa moja. E bwana, fans wangu, kwanza ni kushukuru wewe kwa kuweza kuangalia video zetu, lakini pia ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho unakifikiria ama kitu gani ambacho una think, na sisi basi tutaweza kuja kuwa ama kuweza kuja kuona tunafanya nini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.